Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo tunaanza kuyatizama juu ya vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kubwa zaidi ni kwamba Putin anasema hatuna dhamira ya kuivamia kijeshi nchi ya NATO. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema madai ya Rais Joe Biden wa Marekani kwamba iwapo Moscow itashinda vita nchini Ukraine itapata ujasiri wa kuishambulia nchi mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO hayana msingi. Putin amesema hayo kwenye mahojiano na kituo cha television ya taifa ya Urusi cha Rossiya iliyorushwa Jumapili. Kiongozi huyo amesema Rais Biden anaufahamu ukweli kwamba Urusi haina dhamira ya kuingia vitani na muungano wa kijeshi wa NATO na kwamba matamshi yake aliyoyatoa mapema mwezi huu ni hayana msingi. Putin amesema onyo la Biden lilikuwa ni sehemu ya juhudi za utawala mjini Washington kuhalalisha kile amekitaja kuwa ni sera zisizo rafiki za Marekani dhidi ya Urusi. Kwenye matamshi yake, Biden hakutoa ushahidi wowote wa madai yake kuhusu Urusi na dhamira ya Moscow kuivamia nchi yoyote ya NATO. Vilevile Putin atagombea tena kiti hicho cha urais katika uchaguzi mkuu ujao kama mgombea huru mwenye uungwaji mkono mkubwa, lakini sio kupitia tiketi ya chama. Vyombo hivyo vya habari vimeendelea kuripoti kuwa kundi la wanasiasa zaidi ya 700 na watu kutoka sekta ya michezo na utamaduni walikutana mjini Moscow kuidhinisha kwa kauli moja uteuzi wa Putin kama mgombea huru. Andrei Turchak, afisa mkuu katika chama tawala cha United Russia, amenukuliwa na shirika la habari la RIA akisema kuwa zaidi ya wanachama milioni 3.5 na wafuasi wa chama hicho watashiriki kikamilifu katika kampeni za uchaguzi na kusema kwamba Putin alikuwa mmoja wa waanzilishi wa chama hicho. Wafuasi wa Putin wamesema kuwa kiongozi huyo amerejesha utulivu, hadhi ya kitaifa na mshikamano ambao Urusi ilipoteza wakati wa machafuko ya kuvunjika kwa muungano wa Kisovieti, huku akiongeza kuwa vita vyake nchini Ukraine ambavyo Putin amevitaja kuwa ni operesheni maalum ya kijeshi ni vya haki. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Marekani iko tayari kuendelea na majaribio ya kuharibu uwezo wa vikosi vya kimkakati vya nyuklia vya Urusi kwa kuchunguza na kutekeleza mbinu mpya za lengo hili. Kanali Jenerali Sergei Karakayev, kamanda wa vikosi, ameliambia gazeti la Krasnaya Zvezda. Sasa tunaweza kusema kwa ujasiri kwamba Marekani katika siku zijazo haitaacha majaribio ya kupunguza uwezo wa vikosi vya kimkakati vya nyuklia vya Urusi na itaendelea kuchunguza na kutekeleza njia mpya za kukamilisha lengo hili, amesema kwenye mahojiano. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko ni kwamba viongozi wa Umoja wa Ulaya wamekosa alama zao katika mkutano wao wa hivi majuzi zaidi mjini Brussels kwa kushindwa kuidhinisha msaada wa euro bilioni 50 kwa Ukraine. Mwanadiplomasia wa nchi za Magharibi ambaye hakutajwa jina ameliambia gazeti la Financial Times. Anasema huu ulikuwa wakati wa viongozi wa AU kupanda jukwani. Mwanadiplomasia wa nchi za Magharibi aliliambia gazeti la Uingereza akitoa maoni yake kuhusu mkutano wa kilele wa siku mbili wa Umoja wa Ulaya uliomalizika Disemba 15. Kulingana na FT, kushindwa kwa AU kuratibu usaidizi zaidi wa kifedha kwa Kiev kulikuja wakati nyeti katika mzozo wa Ukraine, huku mashambulio ya Kiukraine yakishindwa na nguvu ya moto ikipungua, wakati ambapo Moscow inazidisha mashambulizi kwenye miundombinu muhimu ya Ukraine. Ukosefu wa msaada mpya unaweza kulazimisha Kiev kuchapisha pesa na kuhatarisha utulivu wake wa kiuchumi na kifedha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya wanaanga vya Urusi vimeangusha helikopta ya Ukraine ya Mi-8 kwenye mji wa Orekhov katika mkoa wa Zaporizhzhia, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Pia vikosi hivyo vya ulinzi wa anga vya Urusi vilizuia jaribio la serikali ya Kiev kufanya shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani kwenye vituo vya Crimea na kuharibu ndege zote za anga za Ukraine zisizo na rubani, wizara iliongea. Mbali na hayo, kutoka kwenye uwanja wa kivita kwingineko, Ukraine imekosa fursa ya kuweka wino katika makubaliano mazuri ya amani. Kwa hivyo sasa makubaliano yoyote yanayowezekana yataakisi utii wake. Naibu mwakilishi mkuu wa kwanza wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy anasema. Anasema kuhusu makubaliano ya amani tayari inajulikana kuwa yalianzishwa na wapatanishi wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na nakala yake ilionyeshwa na rais wa Urusi Vladimir Putin. Na hadithi hii na vile vile kuhusika moja kwa moja kwa Uingereza na Marekani katika kumshawishi Zee kukataa makubaliano kumethibitishwa na mashahidi wengi. Hata hivyo, huna cha kuhofia, kwani Ukraine ya Zelensky imejizatiti kwa matokeo hayo mazuri, na hivyo basi makubaliano yoyote yanayowezekana sasa yataakisi utii wake, mwanadiplomasia huyo wa Urusi aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter.
Hapo awali Polyanskiy alisema kuwa utawala wa Zelensky ulikuwa katika uchungu na kwamba washirika wake wote wameanzisha vita vya kugombea madaraka. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, Marekani ilikuwa na mipango ya kuinyima msaada Ukraine, kwani utawala wa Kiev ulikuwa karibu kuanguka na hatari za kimkakati kwa Washington zimeongezeka. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wanajeshi wa Ukraine wametaja majaribio ya kukabiliana na wanajeshi katika maeneo ya kusini mwa Kherson kuwa hayafanyi kazi, gazeti la New York Times limeandika. Gazeti hilo limesema haiwezekani kupata nafasi huko kwenye benki ya kushoto Dnieper, haiwezekani kuhamisha vifaa huko. Gazeti hilo lilimnukuu mmoja wa askari wa Kiukraine Alexei akisema, "It is not even a fight for survival, it's a suicide mission." Sio hata kupigana kwa ajili ya kuishi, ni mission ya kujiua. Wanajeshi pia walikanusha taarifa za maafisa wa Ukraine wakisema kwamba jeshi limepata mkondo kwenye ukingo wa kushoto na kuanzisha ngome kadhaa. Askari walisema kwamba akaunti hizi zinazidisha kesi. Maandalizi duni ya makamanda wa Kiukraini na vifaa vilikuwa nyuma ya hasara kubwa kwenye eneo la kijiji cha Krynky, waliongeza. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kumbuka haya ni yale ambayo yanaendelea kujiri kutoka kwenye uwanja wa kivita, kwenye vita ambavyo vinaendelea vya Urusi dhidi ya Ukraine. Najua wengi wanadhani vita hivi labda vimemalizika, lakini nikwambie bado vinaendelea. Vitengo vya kituo cha vita vya Urusi vimeshinda kikundi cha shambulio cha kikosi cha Azov kilichopigwa marufuku nchini Urusi kama shirika la kigaidi wakati wa operesheni maalum ya kijeshi karibu na msitu wa Serebryansk. Msemaji wa kikundi hicho Alexandra Savchuk anasema The units of Battle Group Center continue carrying out missions of the special military operation in the Krasny Liman direction. The assault group of 12 Special Purpose Battalion Azov with the support of artillery near the Serebryansk forest. Vitengo vya kituo cha Battle Group vinaendelea kutekeleza mission ya operation maalum ya kijeshi katika mwelekeo wa Krasny Liman. Kikosi cha mashambulio cha 12 maalum cha Azov kilishindwa kwa msaada wa silaha karibu na misitu ya Serebryansk, alisema. Ipo taarifa nimeiona kupitia Sky News ambayo taarifa hiyo inasema kuonekana kwa rais wa Urusi Vladimir Putin wakati wa kipindi chake cha pamoja cha maswali na majibu na mkutano wa waandishi wa habari wa mwisho wa mwaka Alhamisi kunaonyesha mafanikio ya jeshi la Urusi kwenye eneo la operesheni maalum ya kijeshi. Mchambuzi wa kijeshi kwenye kituo cha television cha Uingereza Sky News, Sean Bell anasema muonekano wa Putin bila shaka unaonyesha imani inayoongezeka kwamba wimbi la vita linabadilika kwa manufaa yake, Bell anasema kupitia Sky News Jumamosi. Licha ya uungwaji mkono mkubwa wa kijeshi na wa kifedha wa nchi za magharibi, mashambulizi ya Ukraine majira ya kuchipua yameshindwa kufikia matarajio. Kufikia kukatishwa tamaa kwa mashambulizi ya Ukraine ya majira ya kuchipua, bila shaka viongozi wa magharibi wanauliza kama vita hivi vinaweza kushinda kwa Ukraine au kama kuendelea kwa mapigano kunaweza kusababisha vifo vya watu wengi zaidi wa Ukraine, na kwa hivyo hatari kubwa ambayo Urusi inaweza kufaidika na udhaifu wa kijeshi wa Ukraine na kuangalia kupanua kazi yake. Kulingana na taarifa hiyo, si ajabu kwamba Putin anahisi kuwa na ujasiri ingawa mzozo haujaisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vitengo vya kundi kuu la vikosi vya wanajeshi wa Urusi kwenye mwelekeo wa Krasny Liman vimezuia shambulio la kikosi maalum cha vikosi vya wanajeshi wa Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Kwenye eneo la Zaporizhzhia, vitengo vya kikundi cha askari wa Urusi kwa msaada wa anga na ufundi vimegonga, vimeteketeza wafanyakazi na vifaa vya brigedi tatu za kikosi cha wanajeshi wa Ukraine kwenye mwelekeo wa Zaporizhzhia. Hasara za askari wa Ukraine zimefikia hadi wanajeshi 50, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.